Hiyo sasa. Bwana Godfrey Mteule. Vipi mdogo wangu?
Fresh.
Uko poa kabisa? Ai bwana, nimefurahi kukuona sana rafiki yangu, nimefurahi kukuona sana. Karibu studio kwetu bwana.
Asante.
Nimechelewa kidogo, pole bwana. Bwana, tuna rekodi zetu hapa Tanzania wanaona, wamefurahi pia kukuona kwa sababu ni watu wako na wanashare vitu vingi sana na wewe.
Ndio.
Najua wanakupenda kiasi gani.
Yeah.
Kwa karibu sana studio na I hope tunaenda kuyafanya yale ambayo tuliahidiana, tutafanya audio yetu, lakini upumzike kidogo, unaomba na usingizi au sio bwana?
Ndio.
Karibisha siku nyingine pendwa, ili tuweze kukujuza yale usiyoyajua. Moja kati ya majukumu yetu kwako ni kuweza kukufikishia usiyoyajua, basi tuweze kukufikishia mlangoni kwako uweze kuyajua mwanzo hadi mwisho. Na usiyoyajua siku ya leo ni haya: tunaenda kukuletea historia ya maendeleo ya kijana wetu Godfrey Mtehule, kijana mkongomani anayepatikana pale kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, anayeupiga mwingi sana kwa nyimbo za Injili, na leo hii jana aliweza kutoa wimbo ambao umefanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube. Basi kwa wewe ambaye bado haujaweza kukutana na ngoma za Godfrey Mtehule, basi andika Godfrey Mtehule kwenye YouTube utaweza kukutana na ngoma zake. Basi siku ya leo tunaenda kukuletea moja kati ya historia ambazo hauzijui, moja kati ya maendeleo ambayo hauyajui kutokana na Godfrey Mtehule. Sote tunajua Godfrey Mtehule ana matatizo ya macho, lakini licha ana matatizo ya macho, kwa sasa yuko wapi? Maendeleo yake yakoje? Na yupo kwa nani? Na walikutanaje huyo mtu ambaye leo hii Godfrey Mtehule anaishi naye? Ni wazi kwamba miezi miwili iliyopita Godfrey Mtehule aliweza kupata nafasi ya kuweza kufanyiziwa interview na baadhi ya vyombo vya habari vinavyopatikana pale kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu pamoja na vyombo vingine vilivyoweza kutoka nje ya kambi ya Nyarugusu. Hivyo basi, baada ya Godfrey Mtehule kuweza kufanya mahojiano hayo, aliweza kupata nafasi ya kudhihirisha wazi ya kwamba Mungu ameweka kitu ndani mwake, anacho kipaji, na sauti yake aliweza kuipaza na kuweza kuimba nyimbo za wasanii mbalimbali ikiwemo wimbo wa Rayvanny Mbeleko, akaimba wimbo wa Asagwile na Kupenda na baadhi ya nyimbo mbalimbali. Na baada ya kusema yote hayo, Godfrey Mtehule pia aliweza kuhakikishia waandishi na watangazaji kuwaambia ya kwamba anazo nyimbo zake ambazo anaomba msaada kwa yeyote atakayeweza kumsaidia ili aweze kuzitoa. Ni nyimbo ambazo tayari ameshaziandaa vizuri na anapendelea ziweze kusikika, huenda watu wanaweza wakabarikiwa kupitia nyimbo zake. Hivyo basi Godfrey Mteule aliweza kupata sapoti ya kuweza kusapotiwa wimbo huo na akaweza kutoa. Basi nenda kwenye YouTube yake utaweza kupata ngoma ya Godfrey Mtehule. Sasa Godfrey Mtehule, historia ipo hivi. Godfrey Mtehule aliweza kutoka kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu na kujielekeza Kigoma mjini. Baada ya kufika Kigoma, Godfrey Mtehule aliweza kupata nafasi tena ya kufanyiziwa baadhi ya interview na vyombo vya habari, na alivyoweza kufanyiziwa hiyo interview, Godfrey Mtehule aliendelea kusema ya kwamba anahitaji msaada. Waloweza kumshikilia mkono Godfrey Mtehule kumtoa kambini na kwenda naye Kigoma, waliweza kutafuta njia nyingine mbadala ili Godfrey Mtehule aweze kusikika na aweze kuonekana, na wale watakaoweza kumsaidia Godfrey Mteule basi wamsaidie kipindi bado ana nia ya kuendelea kumwimbia Mungu wake. Njia walioitumia ni njia ya simu ili waweze kupata namba za wasanii mbalimbali na namba za watu mbalimbali ili Godfrey Mtehule aweze kupata nafasi ya kusaidika. Na haraka haraka msanii wa kwanza ambaye waliweza kumdaka na kuweza kuanza kuchati naye sio mwingine bali tunaenda kumwongelea Kusa, huyo unayemuona hapo. Huyu ndo mwimbaji pekee ambaye leo hii tunaweza tukasema ya kwamba Mungu anaendelea kutenda mema kwa Kusa. Mungu anaendelea kumjalia Kusa ili aendelee kumlea mdogo wetu Godfrey Mtehule pale Dar es Salaam. Tunakuhakikishia ya kwamba Godfrey Mtehule kwa sasa hayupo Kigoma, hayupo kambini, bali yupo Dar es Salaam, na yupo Dar es Salaam kwa Kusa. Kusa ni mme wa mwigizaji maarufu sana aliyefahamika na anayefahamika kwa jina la Aunty Ezekiel. Huyo unayemuona hapo ndiye Aunty Ezekiel. Furaha yote aliyokuwa nayo Aunty Ezekiel hapo unavyomuona inasababishwa na mme wake kuweza kumuunga pia hata mkono mdogo wetu Godfrey Mteule. Ni kwamba Godfrey Mtehule Tunasema ya kwamba wakati wa Mungu ukifika, basi mwanadamu hawezi akausitisha, hawezi akaupiga pause. Mungu ana muda wake na mwanadamu ana muda wake. Basi tunapendelea tukujuze Godfrey Mteule aliwezaje kukutana na Kusah, Godfrey Mteule aliwezaje kujuana na Kusah na walianzaje kuchati na Kusah. Basi tunakusomea moja kati ya meseji ambazo tumeweza kuzidaka. Ya kwanza kabisa ya Godfrey Mteule alivyoweza kutuma kwa Kusah, mwimbaji maarufu wa hapo Tanzania. Basi message inasema hivi: naomba sapoti kaka, mimi ni kijana mpambanaji na mwenye kujitafuta kupitia mziki kama unavyoona. Kusah akajibu, unadhani ni sapoti gani kaka naweza kukupatia na ikafaa sana? Baadaye akaweka emoji za mikono kama vile kuomba aliweze kujibiwa vizuri. Baadaye akaendelea kusema Godfrey Mteule, naomba unipush kwa remix ya huu wimbo wangu mpya na unisaidie kushawishi watu kuusikiliza kaka. Kama itakupendeza, naomba namba za WhatsApp ili nikusikilizishe huo wimbo.
Haya bwana, hapo nyuma alinicheki kwenye DM mdogo wetu mmoja anaitwa Godfrey Mteule. Anatokea Kigoma na alikuwa akiomba msaada, ana shida ya macho, ni kipofu haoni, lakini ana kipawa kikubwa sana, amebarikiwa sana. Na baada ya kuona DM yake nilitamani sana kumsaidia, na namshukuru Mwenyezi Mungu ule wakati umefika na leo nitakuwa naye kwa mara ya kwanza kabisa, na baada ya hapa nitakuwa nikishare na nyinyi kila kitu. Bwana, nimefika zangu studio sasa. Bwana Godfrey Mteule.
Naam, naam.
Vipi mdogo wangu?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Mhm.
Ai bwana, nimefurahi kukuona sana rafiki yangu, nimefurahi kukuona sana.
Asante sana.
Karibu studio kwetu bwana.
Asante sana.
Nimechelewa kidogo, pole bwana.
Asante.
Bwana, tuna rekodi zetu hapa Tanzania wanaona, wamefurahi pia kukuona kwa sababu ni watu wako na wanashare vitu vingi sana na wewe.
Ndio. Ndio.
Najua wanakupenda kiasi gani.
Yeah.
Kwa karibu sana studio na I hope tunaenda kuyafanya yale ambayo tuliahidiana, tutafanya audio yetu, lakini upumzike kidogo, umeniambia una usingizi au sio bwana?
Ndio.
Naambiwa bwana Godfrey ana usingizi huko. Upumzike kidogo, baadaye jioni tuamke zetu, tufanye session yetu. Bwana, mimi najua uko vizuri kabisa.
Yani poa.
Safi kabisa. Safari zinaendaje huko Kigoma, mmetoka toka vipi?
Kigoma kule safari ilikuwa vizuri kabisa.
Bwana, heri ndugu yangu. Basi leo tutarekodi ngoma yetu ya kwanza mimi na bwana Godfrey, na Mwenyezi Mungu akijalia director atakuja hapa na nataka tupange juu chini Alhamisi tushoot video yetu ama Ijumaa. Kwa hiyo Watanzania wanaona na waendelee kukusupport pia, kwa sababu sisi tunafanya tu, lakini bila wao hakuna chochote. Kwa hiyo bwana Godfrey rafiki yangu, karibu sana. Karibu sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana, na mimi naamini katika kipawa chako.
Asante sana. Nashukuru Mungu na Mungu akubariki.
Asante sana kaka. Basi tuko pamoja meneja. Nyie mkapumzikeni kule, kuna chumba chenu kwa bwana Hakimu atawaonyesha kule mkapumzike.
Haya, Mungu akubariki sana.
Mimi naandaa muziki na Baba G Brown hapa, tuandae muziki wetu mzuri, alafu tuanzie hapo.
Okay.
Basi pamoja sana ndugu zangu.
Haya, asante.
Hiyo.
Basi mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, karibu uweze kusikiliza maneno aloweza kuyatoa Kusah kwa ajili ya Godfrey. Kusah aahidi kumpeleka Godfrey hospitalini kwa ajili ya uchunguzi wa macho, huenda anaweza akaona tena. Pia Kusah ameahidi kumsaidia Godfrey pakubwa sana, ikiwepo sehemu pa kulala, nyumba, sehemu ambapo atakapoweza kumpangia nyumba, ataweza kusapoti mziki wake kadiri na uwezo wake.
Sogea hapa kwenye mic.
Kusa, ungekuja kwenye mic tuambie kidogo.
Ehe.
Okay, baada ya kujua historia yake mimi ndo nilimwambia huenda macho bwana akaa naona. Tumepanga Mwenyezi Mungu akijalia kesho kutwa tunaenda pale CCBRT hospitali ya macho ili akacheki walau tupate jibu ambalo limetoka kwa wataalamu kuliko tukuambiwa na watu.
Tujue kwamba
Mungu akijalia kesho kutwa tunaelekea hapo hospitali.
Amazing.
Yeah.
Okay, if CCBRT mnatusikiliza, mpokeeni Godfrey.
Guys. Kabisa.
Na ni msanii and of course kwenye entertainment yetu tunamtegemea, na kama kuna uwezekano wa kufanya iwe rahisi kwake, hata asilipe au muifanye iwe rahisi na namna pia ya kutangaza hospitali yenu.
Please.
Please, Lakini itakuwa leo sasa hivi mpata nafasi ya kufanya kazi na Godfrey, so hii ni mara ya pili.
Kwa jambo la heri sana.
Nini special connection ambayo inakusababisha ufavor watu wa namna hii wewe kama Kusah?
Cha kwanza ni imani. Yaani imani yangu ni kwamba ninawasaidia kina Godfrey si kwa sababu tu natakiwa niwasaidie, lakini inanibidi niwasaidie kwa sababu nastahiki kuwasaidia. Mimi si kina Godfrey, mimi tangu niko naanza kujipata, yani hata sina kikubwa. Kuna nyumbani kwetu kuna brother yangu anaitwa Ali, ni kipofu pia. Sio kipofu, ni mwanangu miguu ni kiwete na hajai kutembea wala hata kufika hata sehemu, yani hivyo. Lakini mimi nikifika nyumbani nitamchukua, nitaenda kutembea naye, nitamchukua tu. Ni kwa ni kitu ambacho tangu zamani nilikuwa nahisi kama kinaniongezea baraka sana. Kwa hata najiona ananifuata nasema ni kwa sababu wao watu ni aina ya watu ambao mimi na wao tunaivana sana. Kwa hiyo nahisi si kikubwa ni imani.
Na anakuwa ni msanii wako wa kwanza kwenye lebo yako au mmetengeneza pamoja tu?
Hapana, si msanii wangu, ni kwa sababu mwenyewe sasa hivi kumanage msanii ni gharama kiasi chake. Lakini Godfrey pia anafanya gospel.
Okay.
Ya, kwa hiyo msaada mkubwa ambao ndio nitamsaidia Godfrey si kumhakikisha kwenye lebo yangu, kwa sababu mimi mwenyewe bado sasa hivi nasimamiwa ili nisimame vizuri. Lakini tu nimeona nina uwezo wa kumfanyia Godfrey mahitaji yake yote muhimu kama nyumba ya kuishi, ya kufanya video zake. Nimemwambia baada ya hapo naandalia EP yake na wasanii wa gospel pia. Nishaongea na kakangu Bi Alpha, anasema anamtaka sana Paul Clement, tutampata, tutamtafuta na Metros Mwondo. Kwa hiyo nahisi baada ya hapo itakuwa ni yeye kufanya maisha yake, kwa sababu naamini katika kipaji chake mimi.
Jambo usilolijua ni kwamba mwimbaji maarufu wa Tanzania Kusah, mme wa Aunty Ezekiel, amejitolea kumpeleka Godfrey Mteule hospitalini kwa ajili ya uchunguzi wa macho. Na huku Godfrey Mteule akisema ya kwamba anatumaini na ana imani ipo siku atakuja kuliona jua la asubuhi, mchana na jioni. Hivyo basi, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, ni muda wa kuweza kumwombea mdogo wetu Godfrey Mteule ili siku moja aje kuona jua la asubuhi, la mchana na la jioni. Aje kuona namna gani nyimbo zake zinavyokuwa zinawaliza walio wengi. Haje kuona ni namna gani nyimbo zake zinavyokuwa zinawafurahisha wengi. Haje kuona ni namna gani alivyoweza kubadilika kutoka kwenye maisha ya zamani na kuja kufika hapo ambapo Kusah amekuja kumfikisha. Popote pale ulipo Godfrey, Mungu atakujalia mema. Na popote pale ulipo mwimbaji Kusah hapo Tanzania, Mungu aendelee kulinda kazi za mikono yako. Mungu aendelee kulinda kazi yako ya uimbaji. Mungu aibariki familia yako na Mungu akujalie mema katika yote unayoendelea kumuomba.